Huku Kenya ikirekodi visa 599 vya korona nchini chini ya saa 24 zilizopita, darubini sasa imeelekezwa Wakenya wanaodaiwa kupuuza matokeo ya wapendwa wao wanaofariki kutokana na ugonjwa huo. Haya yanajiri huku watu 1,062 wakipona, ikiwa idadi kubwa zaidi ya waliopona tangu mwezi Machi ambapo kisa cha kwanza cha korona kiliripotiwa nchini.
Katika hotuba yake akiwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu, waziri wa afya Mutahi Kagwe alionya dhidi ya tabia inayoibuka miongoni mwa Wakenya ya kushirikiana na madaktari ili kupata matokeo mbadala ya wapendwa wao wanaoaga dunia kutokana na COVID-19.
There are a few doctors who are behaving very strangely, and this has been brought to our attention by the doctors themselves. Some go to the extent of denying valid positive results to family members of people who die from COVID-19 complications with deadly consequences. When a person succumbs to COVID-19, they do so at their most infectious state.
Katika saa 24 zilizopita, watu 599 kati ya sampuli 4420 zilizopimwa walithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Kwa sasa jumla ya maambukizi nchini imefika 26,436. Aidha, watu 1,062 walipona virusi hivyo huku wawili wakiaga dunia na kupelekea idadi ya waliofariki kutokana na COVID-19 kufikia 420.
Insistence of having bodies staying overnight in houses, can we agree together that it is time barred and that we should bury according to the protocol that have been provided for us? And that when it comes to the actual burial, only the immediate family should come.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo aliwaomba Wakenya kutowatelekeza wale wanaougua.
Let's not stigmatize this disease and say that here is a certificate, go bury the person normally, knowing very, very well that at that point, anybody coming close to that body is going to be infected.
Wakenya wanakumbushwa kuwa waangalifu na kutolegeza kamba katika kufuata kanuni za usalama ili kuepuka makali ya korona. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.